Lilikuwa liweze kumuinua, lilikuwa lina uongo na uragailagai, ujanja ujanja.
Lina uongo ndani yake. Unaka ujanja ujanja. Yes.
Alikuwa hawezi kubarikiwa akiwa na jina hilo.
Hawezi. Kweli tu. Akiwa na jina hilo.
Haleluya!
Oh, amen.
Malaika wa Bwana alipomtokea, jambo la kwanza hakumpa nyumba, hakumpa gari, hakumpatia mashamba, akamwambia unaitwa nani?
Amen. Ndio. La kwanza. Hakumpa nyumba. Hakumpa gari. Hakumpatia mashamba. Unaitwa nani?
Akasema naitwa Yakobo.
Ah, ya.
Akasema sikiliza nikwambie dogo, kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli.
Sikiliza. Yes. Kuanzia leo. Yakobo. Israeli.
Haleluya!
Amen.
Kama kuna jina baya linalokutesa, ninalifuta kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Kama kuna jina baya linalokutesa, ninalifuta kwa jina la Yesu.
Yesu. Amina.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo huyo kuhani wa kichawi akichukua jina lako, akachukua na kufuri, akaanza kuvuvia hiyo kufuri maneno huku akitaja jina lako.
Ndio. Kufuri.
Haleluya!
Amen.
Anavuvia maneno kwenye hiyo kufuri. Haleluya!
Amen.
Kuna watu hapa nimeshawahi tu kuombea maji nikawapa wakanywa wakapona. Haleluya!
Amen.
Si wapo hapa? Si wapo hapa? Hiyo si ni maji ambayo iko bombani? Haleluya! Kuhani wa Mungu akivuvia maneno inakuwa sio tena maji ya kawaida. Haleluya! Hivyo vivyo na kufuli ya shetani, kufuli ambayo tunayonunua masokoni, ikishikwa na mchawi sio tena ya kawaida. Ana uwezo wa kuita jina lako, anakuwa anasema wewe. Kwa mfano kuna jina hata nilitaja, Mkude. Wewe Mkude,
Mkude.
Ama kuna Mkude hapa?
Ah, yuko Morogoro.
Yuko Morogoro. Lakini sio yeye ndugu yangu.
Sio sio ndio, amina mtu.
Mfano ndugu yangu, huyo Mkude yuko huru.
Yuko free.
Kwa kuwa umenikataa mimi mchumba wako, hautapata mchumba tena. Kwa kuwa wewe umenifanyia hivi, hautakuwa tena na biashara.
Ndio.
Unaanzaje kunizidi?
Oh. E.
Unaanzaje kuolewa? Unaanzaje? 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 Unaanzaje?
Ah, ya.
Baada ya kufunga hivyo, baadaye anachukua kriki, anabana kufuli.
Ndio. Ndio. Analifunga.
Haleluya.
Amen.
Anabana nini?
Kufuru.
Na atakapobana kufuli hiyo, anachukua funguo, anaitupa sehemu, anachukua kufuli, labda anaizika sehemu,
Ndio. Funguo. Anaitupa sasa. Anatupa baharini.
ama anatupa baharini.
Che.
Nani atakaye kusaidia?
Ye.
Wamefunga